Nikushukuruni kwa maamuzi yenu ya kuja Zanzibar na kufanya onyesho. Hii kwetu sisi ni faraja kwa sababu inaendelea kuitangaza Zanzibar. Kwa hivyo nikupeni tu hakika kwamba tumefurahi na tutaendelea kushirikiana nanyi, na kila itakapowezekana basi serikali itakuwa tayari kutoa msaada wote utakaohitajika ili moja, tuitangaze nchi, lakini la pili ni kujaribu kuinua vipaji vya vijana wetu wa hapa Zanzibar kupitia kwenu nyinyi ambao mmeshapiga hatua, bila shaka wataweza kujifunza mambo kadhaa.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokuwa akizungumza na wasanii wa tamasha la Nandy Festival waliopo Zanzibar wakiongozwa na mwanamuziki maarufu wa kizazi kipya Faustin Charles Mfinanga maarufu Nandy.
Na matamasha yana umuhimu sana kwa sababu yanaleta watu. Kuna watu wanatoka huko wanakotoka wanakuja Zanzibar kwa sababu ya tamasha tu.
Rais Dr. Mwinyi pia akauzungumzia muziki wa taarabu.
Taarabu hapa ndio kwao, kwamba sisi utamaduni wetu hapa ni taarabu. Sasa vipi hatuna matamasha ya taarabu? Kwa kweli sio jambo ambalo tunapaswa tuendelee hivyo, lazima libadilike. Nakumbuka mimi siku za nyuma kulikuwa kuna mashindano ya taarabu hapa Zanzibar, wanakuja watu kutoka East Africa, wala sio ya ndani tu, wanakuja watu kutoka Burundi, Kenya, maeneo yote ya East Africa wanakuja kwa mashindano, kuna mshindi. Ilikuwa inanyanyua vipaji vya wasanii wa ndani, lakini vile vile inaleta hamasa na utalii wa hali ya juu.
Naye mwanamuziki wa kizazi kipya Faustin Charles Mfinanga Nandy amemweleza Rais Dr. Mwinyi kwamba yeye na wasanii aliokuja nao kwa ajili ya tamasha lake la Nandy Festival wamepata mapokezi makubwa Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, tumepata nafasi kabisa ya kutembelea vivutio mbalimbali vya Zanzibar, na lengo kuu la Nandy Festival ni kwa ajili ya kutoa ajira kwa watu mbalimbali na fursa mbalimbali, kwa sababu Nandy Festival tamasha likifanyika, licha tu ya wasanii, watu wa nje wanaopata ajira ni karibia 500. Tunaahidi kushirikiana kimziki zaidi ili kupeleka mziki wetu mbele.
Hakikisha tunashirikiana na Wazanzibari kabisa, kwa sababu ni ndugu, sisi ni nyumbani huko. Kwa hiyo pale ambapo panakuwa pana mapungufu, sisi tuweze kuyaweka sawa, kwa sababu sisi tushafika kwenye level ambayo tuko kimataifa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kila kitu kinakuwa sawa.
Upande wetu sisi wasanii wa taarabu, kwa mfano mimi natamani sana kuja kufanya kitu kikubwa hapa, nikiamini kwamba mziki wa taarabu unapendwa na kukubalika. Natamani kufanya kitu kinaitwa Taarab Festival kama ilivyo ya Nandy, ili tuungane na Wazanzibari, tuungane na vijana ambao wanafanya kazi huku, ni ya kutoa fursa, lakini pia kuendeleza kile ambacho tunataka tufike mbali.
Pia na waigizaji wa Zanzibar wapewe nafasi kushirikiana na sisi wa kule ili tuendelee kuitanua Zanzibar na kuitangaza zaidi. Hata siku moja Zanzibar kuwe kuna filamu kubwa ambayo inaweza ikaingia kwenye nomination ikaleta tunzo Zanzibar.